Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hivi leo ni pamoja na nchi ya Marekani kuibuka moto mwingine mpya katika zaidi ya maeneo 175 huku watu wakihimizwa kuondoka katika maeneo hayo. Kadhalika, shirika la mikutano ya Kiislamu OIC limeelezea mzingiro dhidi ya Gaza kuwa ni jinai dhidi ya binadamu, na pia vile vile Israeli imezidi kukosolewa kwa kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza. Vile vile tunayo taarifa kubwa zaidi pengine, ambapo Elon Musk, bilionea wa Marekani, akiunga mkono azma ya Marekani ya kujiondoa Marekani katika shirika la Umoja wa Mataifa UN na vile vile kujiondoa katika shirika la kijeshi la NATO. Hizo ndio taarifa tulizonazo, tafadhali tuwe pamoja. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imetaja mzingiro wa utawala ghasibu wa Israel dhidi ya Gaza kuwa ni jinai dhidi ya binadamu. Taarifa ya jumuiya hiyo ya Kiislamu iliyochapishwa kwenye vyombo vya habari kote duniani ikiwemo Pars Today hii leo Jumatatu Machi 2025 imekosoa vikali hatua ya hivi karibuni ya utawala ghasibu wa Israel kuzuia misaada ya kibinadamu dhidi ya Gaza. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu imelaani vikali uamuzi wa utawala wa Kizayuni wa kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza na kufunga vivuko vyote vya ukanda huo ili watu wa Gaza wasipate msaada yoyote ya kibinadamu. OIC imesema hayo katika taarifa yake ya leo siku ya Jumatatu Machi 3 na kusisitiza kwamba vitendo hivi haramu ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na za kibinadamu na vile vile ni kinyume na mkataba wa Geneva na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Aidha, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu imeihesabu hatua ya kuzingirwa Gaza kama aina ya adhabu ya pamoja ya uhalifu dhidi ya ubinadamu ambayo kwa mujibu wa mkataba wa Roma na mahakama ya kimataifa ya jinai inahitaji kufunguliwa mashtaka na kuhukumiwa. OIC imeitaka jamii ya kimataifa hususan Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua ya haraka kukomesha jinai ya utawala wa Kizayuni na kuhakikisha kutawala utulivu sambamba na misaada ya kibinadamu kupelekwa na kuingia katika ukanda wa Gaza pasipokuwa na vizuizi. Hali kadhalika, shirika la utangazaji la Ujerumani la DW limetoa taarifa kama hiyo hii leo Jumatatu Machi 3 mchana. Limesema Israel inakabiliwa na ukosoaji mkubwa kimataifa kufuatia hatua yake ya kuzuia kuingizwa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Picha unayoitazama inaonyesha Wafalastini wengi wanavyotaabika katika ukanda wa Gaza, huku Palestine wakikabiliwa na hali ngumu ya maisha kufuatia uharibifu mkubwa uliofanywa wakati wa vita na vile vile kutokana na Israeli inavyoendelea kuzuia misaada ya kibinadamu kuwafikia watu wa Gaza kwa nia ya kuangamiza na kupora nchi hiyo kunakoungwa mkono na Marekani kama sera maalum ya taifa hilo kubwa la kibeberu duniani. Hatua ya Israeli inafuatia baada ya kundi la Hamas kukataa kurefushwa kwa mkataba wa kusitisha mapigano uliomalizika Jumamosi Machi 1. Wapatanishi wa mzozo uliopo kati ya Israel na Hamas ambayo ni Misri na Qatar wametuhumu pia Israel kukiuka sheria za kimataifa na kuzuia misaada ya kiutu na kushambulia kwa maneno kuwa inatumia njaa kama silaha ya kivita. Kwa upande wake, mratibu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Fletcher amesema uamuzi huo wa Israeli unatia shaka, huku shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch limesema utawala mjini Tel Aviv una wajibu wa kuhakikisha misaada ya kiutu inaingia Gaza. Israeli ilitangaza siku ya Jumapili Machi 2 kusitisha upelekwaji chakula na mahitaji mengine kwenye ukanda wa Gaza hadi kundi la Hamas litakaporidhia kurefushwa makubaliano ya sasa ya kusitisha vita. Hamas inayotawala Gaza imekataa mpango huo na badala yake linaitaka Israel kurudi kwenye meza ya mazungumzo na kujadili awamu ya pili ya kusitisha vita. Hayo yakiendelea, Marekani inazidi kuteketea kwa moto katika maeneo 175 hivi sasa huko Caroline. Maelfu ya Wamarekani wametakiwa kuhama kwenye maeneo manane katika majimbo ya Caroline Kaskazini na Caroline Kusini kutokana na kutokea zaidi ya matukio 175 ya moto. Televisheni ya Sky News ya Marekani imeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa maafisa wa zimamoto huko Caroline Kaskazini na Kusini wanapambana na moto katika zaidi ya maeneo 175. Kwa mujibu wa taarifa, moto huo unaenea kwa kasi katika majimbo hayo mawili kutokana na hali ya hewa kavu na upepo mkali. Msimu wa kuteketezwa kwa moto maeneo mbalimbali ya majimbo ya Caroline Kaskazini na Kusini kwa kawaida hushika kasi mwishoni mwa majira ya baridi kali na mwanzoni mwa majira ya machipuo, yaani katika miezi ya Machi na Aprili. Kwa mujibu wa gazeti la Newsweek la Marekani, gavana wa jimbo la Caroline Kusini Henry McMaster ametangaza hali ya hatari baada ya moto kuteketeza zaidi ya hekta 1200 za ardhi katika jimbo hilo. Amechukua hatua hiyo ili kusaidia juhudi za kudhibiti moto huo na kusema kwamba unaweza kusambaa na kuteketeza hadi hekta nyingine 3,000 kutokana na hali ya hewa ya ukame na upepo mkali. Hali ya ukame nchini Marekani sasa imeenea kutoka Florida na Georgia hadi Mid-Atlantic na kaskazini mashariki, huku baadhi ya maeneo ya Jersey yakiwa na hali mbaya ya ukame ambayo yanatishia kurindima moto na kuangamia vibaya mazingira yake. Kituo cha utabiri wa hali ya hewa cha Fox kimeonyesha kwamba mchanganyiko wa unyevunyevu, upepo mkali na uchakavu wa mimea ni mambo ambayo yanaongeza sana hatari ya moto kuenea na kushindwa kudhibiti huko Marekani. Taarifa nyingine ni ile ya Elon Musk, bilionea wa Marekani ambaye ametoa taarifa yake kuunga mkono kwa Marekani kujitoa katika Umoja wa Mataifa na NATO. Bilionea Elon Musk ametangaza hadharani siku ya Jumapili Machi 2 kuunga mkono wazo la Marekani kujiondoa kutoka Umoja wa Mataifa yani UN na shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Akijibu ujumbe wa mtandao wa kijamii unaotetea hatua hiyo aiku ya Jumapili Machi 2, Musk ambaye anaongoza idara ya ufanisi wa serikali ya Marekani DOGE amesema, ninaafiki. Rais wa Marekani Donald Trump na wabunge wa chama cha Republican wameapa kutazama upya wanachama wa Washington katika Umoja wa Mataifa na pia katika jumuiya ya kijeshi ya NATO inayoongozwa na Marekani. Mnamo mwezi uliopita wa Februari, Senator Mike Lee wa Utah aliwasilisha mswada wa sheria ya kujitenga kabisa na mtanziko wa Umoja wa Mataifa akipendekeza kujiondoa kikamilifu kwa Marekani kutoka katika umoja huo. Lee ameukosoa Umoja wa Mataifa na kulitaja kama jukwaa la madhalimu ambalo linaihujumu Marekani na washirika wake, akisema kuwa licha ya ufadhili mkubwa wa kutoka Washington, lakini shirika hilo limeshindwa kuzuia vita, mauaji ya halaiki, ukiukaji wa haki za kibinadamu na majanga. Akirejelea matamshi hayo ya Senator Lee, Musk ameandika kwenye mtandao wa X kwamba Marekani hutoa ufadhili mkubwa kwa Umoja wa Mataifa na taasisi zinazofungamana nayo. Msimamo wa bilionea huo unalandana na Trump ambaye mara kwa mara amekuwa akikosoa NATO, akiwataka wanachama wa jumuiya hiyo kuongeza bajeti ya ulinzi na kutishia kujiondoa, akisema Marekani inabeba mzigo usio wa haki na kifedha na usalama kwa Ulaya. Jambo muhimu katika taarifa hii ni lile la kwamba Israel hivi sasa imezuia misaada ya kibinadamu ikiwemo msaada wa chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu kulingana na hali mbaya ya Gaza na kuzuia vivuko vyote vinavyounganisha Gaza na Misri kuweza kupenya watu kuingia na kupeleka misaada ambayo ipo kwa mamilioni ya tani kwa ajili ya kuwanusuru wa Falastini. Hii ni hali mbaya ya Mazayuni katika ukatili wao ambao unaendelea dhidi ya Wafalastini kwa miaka ya zaidi ya 75 iliyopita. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni mategemeo yetu kwamba Waislamu watazidi bado kuwaonea huruma ndugu zao wa Falastini na kufanya kila watakaloweza kwa njia yoyote iwezekanayo kuwanusuru na kuwaombea amani na salama. Tusisahau kuomba kwa Mwenyezi Mungu hususan katika mwezi huu wa Ramadhani kwa kusoma visomo mbalimbali, na kila baada ya ibada tunazofanya katika Ramadhani, wale tunaosoma Qur'an tusifunge msahafu kabla ya kuwaombea watu wa Falastini. Tunaoswali tarawehe tusifunge tarawehe na kumaliza ibada ila baada ya kuwaombea wa Falastini. Tunaosimama katika visimamo vya usiku na ibada nyinginezo tuzidishe ukarimu wetu na ushiriki wetu katika ukombozi wa Falastini na hususan katika Baitul Muqaddas na Gaza ambako watu wanadhulumika isivyokuwa kawaida. Hivi sasa ni kipindi kizito na kigumu sana kwa Falastini kuweza kuingia ndani ya Masjidil Aqsa kwa sababu majeshi ya kikatili ya Kizayuni inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwepeleka majeshi yao katika msikiti huo ili kuzuia Waislamu kuingia kufanya ibada ndani ya msikiti huo Jambo ambalo hukutana na upinzani mkubwa wa Falastini, lakini hugharimu maisha na damu nyingi za Wafalastini wanaotaka kufanya ibada. Njia pekee inayoweza kutufanya tushiriki kwa ukamilifu ni kuwaombea dua wa Falastini, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia kusoma surati Tabat Yada na surati Al-Fil, kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu za watu wanaosaidia na kushiriki katika kuwaua Wafalastini kwa ajili ya haki yao na ili wapate kuwadhulumu na kuichukua nchi yao. Bila shaka Mwenyezi Mungu hayuko pamoja na madhalimu, na bila shaka Wafalastini wataibuka na taifa lao litakuwa huru kutokana na ukweli kuwa wanachopigania Wafalastini ni haki yao. Tuzidisheni dua na Mwenyezi Mungu atatuhesabu kuwa ni mmoja, kuwa nasi ni miongoni mwa walioshiriki katika Tahrirul Quds. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.